Wanasiasa wana mchango gani katika kuhakikisha kwamba inapatikana katiba? Kwa sababu ukijaribu kutazama walio kinara wa madai ya katiba ni wanasiasa, alafu wananchi ndio kama sasa wanafuata yale mawazo ya wanasiasa katika dai la katiba. Sasa najaribu ndo swali langu linakuwa hapa kwamba wanasiasa wana mchango gani katika kuhakikisha kwamba inapatikana katiba mpya? Na je, ukiangalia Watanzania ni kweli wao wanauelewa wa kutosha na kuhusiana na madai ya katiba?
Sasa madai ya katiba yako ya aina mbili. Lakini kabla ya kuzungumzia madai ya katiba tuzungumzie constitutional replacement. Hicho ni kitu ambacho ni unconstitutional. Yaani katiba haijatoa utaratibu wa kupata katiba mpya.
Okay.
Haupo utaratibu wa aina hiyo. Lakini mfano leo mtu akiugua akafariki akafa, hajasema tumzike vipi, lakini tunajua tutamuosha, tutamuhifadhi na tutamzika. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mabadiliko ya katiba, sio marekebisho, mabadiliko, ni lazima itungwe sheria.
Okay.
Umeona mchango wa siasa unapokuja, lazima itungwe
Ya kubadilisha sheria.
Sheria.
Na ndiyo maana mwaka 2011 ilitungwa hii sheria, Referendum Act ya mwaka 2011, lakini Constitutional Review Act ilitungwa. Sasa hii Referendum Act kazi yake ni kuisaidia ile tume ya katiba kwenda kwa kuwa na mchakato wa namna ya kukusanya maoni, lakini kwa muda gani maoni haya yatapigiwa kura, lakini upigaji wa kura ni wa aina gani? Mfano, kusoma ibara ya 4 kifungu cha 4 kinasema wananchi watapiga kura ya ndio na hapana baada ya kupewa maswali. Kwa hiyo kwa kujibu swali la msingi ni kwamba mchango wa wanasiasa ni kuweza kuweka uelewa wa pamoja kwa wananchi.
Ah, okay.
Huo ndio mchango wa wanasiasa, na sheria ya vyama vya siasa imeeleza wazi kwamba vyama vya siasa vinapaswa kutoa elimu ya uraia, ni pamoja na kuijua katiba. Nilikuwa nasikiza chombo kimoja cha habari, mchambuzi mmoja akasema Uingereza hawana katiba. Ni uongo.
Okay.
Hakuna nchi ambayo ina katiba. Ila katiba ziko za aina mbili. Iko ambayo ni written na unwritten constitution.
Okay.
Sasa kuna nchi zingine katiba ni kitu ambacho kila mtu anajua tangu akiwa mdogo. Na kuna nchi zingine watu wanataka wafundishwe, wafanye rejea, wengine waweze kurifaa, wengine waweze kukosa, kuna kuwa na gap. Sasa Tanzania ni miongoni mwa hizo nchi ambazo sio kila mmoja anauelewa wa nini wa katiba. Na ndiyo maana kazi kubwa ya vyama vya siasa ni kutoa elimu ya uraia kwa wananchi.
Oh, sawa sawa.
The Bantu, The Bantu.